Jedida binti Daudi, sasa hii ni session iliyopita, hawa ni waliuliza maswali kwenye session iliyopita alafu nikawaweka pending. Anauliza swali lake liko wapi? Ni kwamba je, Orbit Securities wana money market yao pia?
Yes, mfuko wetu wa uwekezaji ambao ni wa kwanza Inuka ni money market. Sawa, so far bei ya kipande ni shilingi 104, shilingi 100, samahani, ngoja ni check.
Wakati Aga, yes, yes.
Sorry, ni shilingi 104.3369. Na hii ni ongezeko kama la shilingi 4.3 hivi toka shilingi 100 kipindi cha Novemba. Umeona, so ni mfuko ambao size yake ni kama bilioni 11 saizi, bilioni 11.37. So ni mfuko wetu wa kwanza ya money market. Of course ikifika mwezi wa tatu, mwezi wa nne hapo tuna matarajio ya kuleta mfuko mwingine ambao utakuwa maalum kabisa kwa wenye appetite ya kuwekeza kwenye more risk ya investments. Huu utakuwa ni index fund ambao 100% itakuwa ni kwenye hisa. So huu ni kwa ajili ya risk appetite ambayo kidogo iko aggressive, yeah.
Safi sana. Ya Jedida huyo huyo akasema kwamba kwa kweli, maana mie jamani nina 40,000 zipo tu kwenye M-Pesa, ningependa kuona kama kuna kiwango cha chini niweze kupata faida. Anaweza akawekeza na shilingi 40,000 tu, anaweza akaweka money market.
Ina 40,000 inatosha sana hiyo hiyo, anaweza akawekeza kwa sababu kima cha chini ni 10,000 na yeye ana elfu kumi kumi nne nyingi sana hizo hizo anaweza akaanza.
Safi sana, safi sana. Sawa. Kwa hiyo kama Jedida unasikiliza sasa hivi ama utasikiliza baadaye, basi tambua kwamba wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri tu, unasubiriwa na Orbit Securities pale ukafanye makarakata fulani.